Big mechi, mchezo ambao utakuwa namba 61, utakuwa ni mchezo baina ya Yanga na Simba, utakuwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020, itakuwa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa big match yetu ambao utakuwa ni mchezo namba 61, utakuwa mwezi wa 10, na sisi sote ni mashuhuda. Unaweza ukaona itakuwa katikati ya kindibwi kile cha kuomba kula kwa wagombea mbalimbali. Kwa hiyo naamini umewekwa katika wakati mwafaka na wakati sahihi kabisa.
Baada ya bodi ya ligi kutangaza ratiba mpya ya ligi kuu kwa msimu mpya wa 2020 na 21, masikio ya wapenzi wa soka yalikuwa yanawashwa kutaka kujua siku ambayo timu zao zitacheza. Hata hivyo, wengi walitaka kujua ni lini Simba na Yanga zitaingia uwanjani. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, dabi ya kwanza itakayohusisha Simba na Yanga itakuwa tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Suala si mahasimu kucheza, bali ni usajili timu hizo mbili ambao unazidi kuchukua sura mpya kila uchwao. Na hapa mtu anayetajwa na wengi ni Bernard Morrison. Je, atageuzia Yanga mishale ya sumu baada ya kufanya hivyo akiwa Yanga dhidi ya Simba? Wakati waziri wa fedha na mipango akiwasilisha bajeti ya nchi kwa mwaka wa fedha 2020/2021 bungeni Dodoma mwezi Juni mwaka huu, alieleza vipaumbele vya nchi na matarajio makubwa ambayo serikali imenuia kufanya. Lakini wakati alipokuwa akihitimisha hotuba hiyo, alitonesha kidonda kwa wanasimba kwa kukumbushia namna Bernard Morrison alivyogeuza free kick kuwa goli na kuifanya Yanga kutoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 1-0.
Mheshimiwa Magufuli alipokwenda uwanja wa Taifa kujionea mpambano wa watani wa jadi Yanga na Simba na kushuhudia mnyama akipigwa mkuki mmoja wa sumu kali na Bernard Morrison. Mheshimiwa Spika, inaonekana Mheshimiwa Waziri Mkuu na wewe Mheshimiwa Spika na hata Mheshimiwa Naibu Spika, machale yaliwacheza mapema siku hiyo, hamkuonekana uwanjani.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naona muda.
Hata hivyo, mchezo mwingine ulikutanisha timu hizo, Yanga haikufua dafu, kwani iliambulia kipigo kizito kutoka kwa Simba cha goli 4-1. Lakini sasa ni dhahiri kuwa mkuki wa Yanga ulioipa ushindi utawajeruhi ikiwa hawatakuwa makini kukabiliana na Bernard Morrison, na ikiwa kesi yake ambayo Yanga wamepanga kumkatia rufaa itaamua mgana huyo ni mali halali ya wanamsimbazi. Mbali na Morrison, kwa aina ya usajili klabu hizi zinazofanya, ni wazi msimu ujao ambao pazia lake linafunguliwa mnamo Septemba 6 mwaka huu utakuwa na msisimko usio na mfanowe.